Na katika ibada ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Unapodumisha maisha ya ibada ndani ya kanisa, usisahau ya kwamba ibada ya familia kwa upande wa nyumbani ni kipaumbele namba ngapi? Namba moja. Na hivyo Wakristo wote ambao tunajifunza maneno haya tutambue ya kwamba ibada iliyo sahihi na halisi inaanzia wapi? Nyumbani. Wengi wanafurahia maisha ya uhusiano wa ibada za kanisa kiwe kipaumbele. Namba ngapi? Ibada asubuhi, ibada jioni, ibada asubuhi, ibada jioni. Ndiyo maisha ya kujitoa ya kila mwanafunzi anaenda mbinguni. Lazima nikusanye familia tumwabudu Mungu, lazima nikusanye familia asubuhi na jioni. Tena mjumbe wa Mungu anaandika anasema, hebu isiwepo familia ambayo inakusanyika nyumbani inakwenda kulala na kuamka asubuhi bila kuchunguza na kusoma neno la Mungu. Hebu baba na mama akusanye watoto pamoja, wajifunze neno lililo fupi, ili malaika wa Bwana wanapowalinda walinde watu ambao ni wacha Mungu. Kwa hiyo ibada ya familia ni kipaumbele namba ngapi? Ninapokuwa nyumbani, mimi kama baba, wewe kama mama, ni kipaumbele cha ngapi? Maisha ya ibada. Na hivyo mchana wa leo tunaitwa kujitoa kwa Mungu, na uwezi ukajitoa kwa Mungu kama maisha yako sio ya kuabudu. Ibrahimu aliabudu, wengi waliabudu, wote wanaitwa wacha Mungu waliabudu. Ayubu aliabudu na familia yake, na hata ziko nyakati aliweka dhabihu hata kwa kuhisi watoto wake wametenda nini? Dhambi, akawa anatoa sadaka ya kuteketezwa. Hiyo ilikuwa nyumba ya ibada. Nuhu aliabudu. Hata mimi na wewe leo tunaitwa nyumba zetu ziwe nyumba za ibada. Kama wanafunzi wa Yesu tumeitwa nyumba zetu kwa nyumba za nini? Za ibada.